Viwango vidogo.
Okay.
Yaani mtoto anastahili kabisa, yaani yeye mwenyewe anatamani umpe adhabu, lakini
Anaona anastahili adhabu.
anaona mwana mama atoe adhabu, mwana baba ngoja baba yako aje. Yaani mama anasema ngoja baba yako aje. Hiyo sio adhabu.
Okay.
Hiyo ni kudekeza na hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa jamii ya kwamba mtoto anastahili adhabu, mpe adhabu pale pale na usitoe adhabu nje ya kosa. Yaani usisubiri mtoto amefanya kosa hapo uje kutoa baada ya wiki 2. Mtoto anakuwa amesahau kwanza, atasema huyu mzazi ananionea.
Anaona sasa ni uonevu.
Mimi sijui chochote, mimi mtoto ameshasahau. Mtoto huwa anasahau haraka sana.
Okay.
Kwa hiyo naomba adhabu itolewe pale pale. Hiyo ndio ikitolewa pale pale kwa viwango vinavyostahili, hiyo ndio tunasema anatoa adhabu inayostahili.
Ile ni adhabu ya pili sasa. Kuna ile ya tatu.
Ya tatu, ya tatu. Hiyo ni ya tatu.
Kuna ile ya kwanza ni adhabu kupita kubwa kupita hata lile kosa.
Kubwa kupita kosa.
Ya pili ni adhabu ndogo chini ya kiwango.
Chini ya kiwango.
Ya tatu
Ni ile sasa unachukua uamuzi wa kutoa adhabu pale pale anapokosea, lakini pia unatoa adhabu inayostahili.
okay, inayostahili, kwamba ukisema adhabu hiyo uitoe baada ya muda mrefu inakuwa ni kama umeharibu, alafu ni kama umemuonea tena.
Tayari umeshaharibu. Umeharibu tena. Umemuonea tena.
Una neno gani la mwisho la kuzungumza na wasikilizaji wa 89.5 Mashujaa FM? Kumbuka msikilizaji, tuko naye Mhandisi John Gunda, yeye ni mwalimu wa watoto na amekuwa akifanya na shirika moja la Tayomi. Una nini sasa cha mwisho cha kuzungumza na wazazi, jamii kwa ujumla kuhusiana na kumlinda mtoto tunapomaliza kipindi chetu?
Napenda tu niwakumbushe kwa ujumla jamii, wazazi na walezi ya kwamba ni muhimu sana. Kuna mwimbaji mmoja alisema mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Ni muhimu sana turudi kwenye kushirikiana kama jamii, kama wazazi katika kumlinda mtoto. Na mzazi ambaye anamzuia mtoto asilindwe, naomba nimkumbusha kwamba huwezi kumlinda mtoto kila mahali. Kuna mtoto siku nyingine utampelekea mwalimu, utampelekea kiongozi wa ibada au kiongozi wa nyumba za ibada, utampelekea mwanajamii. Mtoto siku nyingine ataondoka sokoni peke yake bila wewe. Kwa hiyo atalindwa na jamii. Kwa hiyo naomba wale wazazi ambao wana tabia ya kuwalinda, kuwazuia wazazi wengine au jamii isimlinde mtoto wake, isimwonye mtoto wake, naomba turudi ya kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako.